Mzee wangu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mzee wangu Abasi Mtemvu, wajumbe wa Secretariat ya Chama cha Mapinduzi, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, mneki wetu, wajumbe wote wa halmashauri kuu, viongozi wote waandamizi. Nimefurahi sana kuona rafiki zangu wa utotoni hapa. Kama ambavyo wenzangu wamesema, na mimi kwa dhamira yangu ya dhati namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Ni bahati kubwa sana na kwa ridhaa yake Mwenyezi Mungu ndio tumesimama hapa. Lakini pili, nimshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani kubwa na kupitia mfumo wa chama chetu, kamati kuu, halmashauri kuu ya taifa, sisi ikaonekana kwa sasa basi tuwajibike kwa nafasi hizi ambazo tumekabidhiwa na wenzangu. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama ndiyo mkuu wa chama. Sisi katika sekretariati tunasimamiwa na Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Na leo alitamani sana kuwa hapa, lakini amepata wageni wa kimataifa kutoka nchi rafiki na ilionekana kikao kitachukua muda, akatuomba akatuelekeza tufike sisi hapa. Mheshimiwa Makalla amesema, Mheshimiwa Gavu amesema, kwa nafasi yangu kama naibu katibu mkuu Tanzania Bara, si mtu wa majukwaa sana, kwa sababu kwa mujibu wa katiba kazi yangu ya msingi ni kusimamia utumishi na utendaji ndani ya chama. Niwaahidi kwamba nitawajibika kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia kuhakikisha utendaji ndani ya chama na utumishi basi unaakisi ukubwa wa chama chetu na watendaji katika jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Anataka utendaji uwe na heshima inayostahili ndani ya chama chetu, kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya mwisho kabisa ya shina. Sasa kama mtu ana akili timamu, baada ya kumsikia Jokate, kumsikia Ally Hapi, kumsikia mwenzetu aliyepewa kazi ya kutuongoza sisi wageni, Mheshimiwa Gavu, kama kuna mtu amemsikia mwenyekiti wa chama, kamsikiliza Makalla, maana yake mziki umeanza. Na mimi nataka kusema kama kuna mtu alikuwa hamuelewi vizuri Mheshimiwa Rais mwenyekiti Dr. Samia, hii safu ni ujumbe tosha. Mimi nimefurahi sana kuona ndugu zangu hapa, Mzee Mbonde, Mzee Mtulia, nimefurahi sana kuwaona. Mzee Mbonde, mimi naingia umoja wa vijana, natoka Chipukizi, nilimkuta akiwa katibu wa vijana wa mkoa, alitupokea. Lakini na wengine wengi hapa nimewaona. Nimemwona Songolo Mnyonge, Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mstahiki meya wa Kinondoni. Lakini pale ambapo mtu atataka kwenda vinginevyo, sisi huku haswa kwenye sekretarieti hii utaalamu huko wa kutosha wa hayo mengine, lakini tutakuwa wavumilivu kwa sababu mwenyekiti wa chama chetu anaamini katika hilo. Lakini ushindi wa CCM ni lazima, wala halina mjadala. Kwa hiyo viongozi wote tushikamane.
Nimeshukuru, nimeona makada wetu, makamisa wetu ndani ya dola, lakini wote ni makada wazuri, madisi wote ni watu tunawafahamu wenye uwezo. Na Dar es Salaam nilikuwa namwambia mzee wangu mzee Mtevu, sasa hivi inavutia sana. Mkutano huu umetayarishwa haraka sana, lakini una mvuto mkubwa sana na ni ishara kubwa ya uhai wa chama ndani ya mkoa na utulivu ulioko ndani ya mkoa. Na kupongeza sana mwenyekiti wa chama wa mkoa na timu yako kwa kazi kubwa inayofanyika. Na mikoa mingi nchini viongozi ni imara, wanafanya kazi nzuri pamoja na watendaji katika ngazi zote. Na sisi kama chama makao makuu tutaendelea kuwaunga mkono na kuwasaidia ili tuweze kufikia malengo. Niwashukuru sana wana Dar es Salaam kwa kutupokea. Tunachoahidi ni kuhakikisha tunafanya kazi kwa kujitoa, kukilinda chama, kuhakikisha chama kinakwenda mbele, na katika ngazi zote, chaguzi zote tunashinda. Niwapongeze sana kata zile tulizorudia Kimbiji na maeneo mengine nchini ambako CCM imeshinda kwa kishindo, kwa utulivu na kwa sababu ya mapenzi makubwa ya Watanzania kwa chama chao cha Mapinduzi. Mimi niwashukuru sana. Najua muda wenyewe haujakaa vizuri kwa sababu kuna watu inabidi wawahi ibada. Nirudie kuwashukuru kwa niaba ya katibu mkuu, na sisi tuwape salamu kwamba kwa mapokezi haya mmetutia nguvu sana, na tutaendelea kufanya kazi kwa nguvu sana kwa uhai wa chama chetu. CCM oyee!